Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta, ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule, upande wa pili kule.
Watasema mchana na usiku watalala.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye Pacha Mondi. Ni jamaa ambaye alikuwa adimu sana, lakini leo kajitokeza kuungana PTV Tanzania kwa ajili ya kuzungumza. Bwana Pacha Mondi, mambo vipi?
Fresh fresh sana sana.
Kama kawaida. Bwana, habari za maisha?
Tumshukuru Mungu, siku zinaenda.
Sasa mbona umekuwa adimu sana siku hizi, inakuwaje?
Unajua maana kupambana kutafuta riziki nini, lakini hivyo tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa, shemeji yetu vipi, ajambo?
Jambo. Yeah, jambo.
Siku hizi mzee unang'aa, mng'alo wa town nini, shemeji yetu na kung'alisha, au sio?
Namshukuru Mungu, tunajua tena hapa mjini bana. Kisha pata kidogo mafanikio kidogo kidogo, namshukuru Mungu.
Vipi shemeji yetu yupo kwenye gari humo ni?
Amna, hayupo.
Yuko wapi mzee? Basi muone huko ndani.
Kuna sehemu kaingia hapa supermarket kidogo, anakuja.
Umempata wapi mzee shemeji yetu?
Unajua mwanangu hapa mjini hapa, kwa mtu yote ambaye ukimuona unampenda ni mzuri, ambao anakujia katika nafsi yako, mnapendana.
Umempata Facebook ama Instagram?
Hamna, watu wanakutana tu wanapendana.
Sababu mwanamke unaweza kumpata popote pale, kuna sokoni, gengeni hapa. Hebu tupe kidogo kidogo siri, tufichulie siri bwana Pacha Mondi, umempataje shemeji yetu bwana?
Shemeji nimempata hapa hapa mjini. Yeah.
Sababu tuliona Diamond Platnumz alimpata Zari Uganda. Sasa na wewe labda umevuka mipaka hivi.
Unajua bana, kuna utakuwa unatembea kwenye mishe zako, unakutana na mtu mdada, mnaongea, mtokea kupendana, mnapendana. Kwa hivyo yani tunapendana, ila mtu wenyewe ule mdada sio hapa pana. Ni mtu wa mbali kidogo. Yeah.
Sawa, niliona kuna clip ambayo ilikuwa inatembea siku ya jana kwamba Pacha Mondi amenunua gari feki, lakini naona mzee mchuma mkali kweli mwanangu. Hii inakuwaje hii?
Unajua mwanangu, ukiona kitu sio kila kitu mtu anatakiwa akiweke wazi au ambie watu, hapana. Hiyo ni siri yangu mwenyewe najua hivyo.
Kwa nini watu wanasema gari yako feki?
Gari sio feki. Gari ni original kabisa. Maana kama ingekuwa feki kila mtu angekuwa nayo. Yeah.
Bwana watazamaji, ni kwamba siku ya jana mliokuwa mnasema kwamba Pacha Mondi amenunua ndinga feki, sasa leo tupo naye hapa, anadhibitisha kabisa kwamba ndinga sio feki, na kama mnavyoona ameshikilia usukani hivi, ni kwamba mambo ni mazuri kweli kweli. Labda kitu gani ambacho kilifanya mpaka jana watu wakasema Mondi umenunua ndinga feki?
Unajua watu wanakuwa naongea, kila mtu anaongea vya kwake bana. Kuna mtu anaweza kuongea hivi bana, jana tulimuona mtu amekula hivi, labda tumeona mtu kavaa hivi. Kwao hawana uhakika na wanachokiongea, lakini uhakika na ujua mimi mwenyewe. Yeah.
Hivi kwa nini watu wanapenda kupinga mafanikio ya watu? Yaani kwa mfano wewe umenunua ndinga wanasema ndinga feki. Kwa nini watu wanapenda sana kupinga mafanikio ya wenzao? Sababu ni ipi?
Unajua ulimwengu ndo ulivyo bana. Unajua hata Diamond role model wangu. Yani watu wanakuaga naongea vitu mara Mondi kafanya hivi, Mondi kafanya hivi. Unajua, lakini sio kila kitu ambacho wanakiongea watu wanakifanya Mondi, hapana. Kuna vingine kweli anafanya, vingine anajua anachokifanya mwenyewe. Yeah.
Sababu tuliona wengine wanasema bwana Pacha Mondi hujafanana na Diamond Platnumz, Pacha Mondi anazingua hivi. Watu wanajitokeza na kupenda kuwapinga watu, Unafanya jambo hili watu wanapinga. Wanataka kufanya jambo gani Pacha Mondi ili waseme kweli Pacha Mondi kafanya jambo?
Sio jambo, lakini mimi nimemshukuru Mungu mpaka sasa hivi nimeamua niingie kwenye game. Ya kipaji kilikuwepo kipo, lakini ni muda ulikuwa hujafika. Kwa muda kama umefika ndio umefika. Kwa hapa tunaingia kwenye game la muziki, na majuzi hapa nimeachia ngoma yangu mpya. Yeah.
Unauzi upya.
Ya, na ngoma yangu mpya inaitwa Umamae.
Hiyo ni lugha gani hiyo mzee?
Yani hicho ni kilugha fulani tu cha kiuni. Mfano kwetu hata Kigoma kuna watu wengi labda mfano una demu wako mnatoka mnaenda zenu klabu, fika kule klabu unakuta labda demu wako uko naye mnakunywa mna enjoy nini. Sasa naona wanaume wengine labda hivyo wanakuwa akimongelesha kidogo mara anachekacheka anakubaliana nao afu anakuacha wewe, unakuwa ule ni umama, ni ushamba, ujinga tu yani. Yeah.
Anakuacha solemba.
Yeah, hivyo.
Kwa nini idea hii? Idea ya ngoma hii?
Idea ya ngoma hii nilikuwa nayo tu kitambo, maana kuna siku ambao nilikuwa naona mshikaji wangu kafanyiwa hivyo. Kwa nikaona yani huu si ujinga huu. Yaani mtu unaenda sehemu na demu wako enjoy, mshikaji anamchukua. Kwa inakuwa sio fresh. Kwa nikapata idea hapo hapo, na idea zingine zimekuja kwa washikaji, maana hata ukisema unataka kuimba nyimbo rekodi, ukienda studio sio kitu ambacho unaenda nacho ndio utakifanya, hapana. Kuna maidia kibao atakupa bana, fanya hivi, acha hivi, fanya hivi hivyo. Yeah.
Tumeona wasanii wengi wananunua idea, msanii ananunua nyimbo, ananunua idea. Labda wewe ya kwako ilikujiaje? Ilikujia tu mwenyewe idea ya ngoma ama ulinunua kwa mtu?
Sijanunua kwa mtu, idea zinakuja kwa watu kibao. Mfano kama ngoma yangu mimi nimerekodia pale kwa Makodi. Ya, kwa Makodi pale kuna watu wengi ambao wasanii wengi kibao. Ukifika pale na ngoma yako kuna mwanangu, mbona hapa umeimba hivi, fanya hivi, ukiweka hivi itakuwa hivi. Sio mbaya, ni idea tunaelekezana hivyo 1 2 3 ili kitu kiwe kizuri zaidi. Yeah.
Umeimba ngoma ya mapenzi, inakuwaje? Kwa nini isingekuwa ngoma nyingine kwamba labda ndio ingekutambulisha Pacha Mondi kwamba Pacha Mondi yupo kwenye game?
Nimeimba hicho kitu sababu kuna watu wengi waga wanaumizwa katika mapenzi. Yaani hiyo ni changamoto inatokea kwa watu wengi sana. Kwa hiyo ndo nikaamua kuimba hivyo. Yeah.
Ukiangalia upepo wa nyimbo za mapenzi na nyimbo za kawaida, upepo uko wapi zaidi?
Upepo uko kwenye nyimbo za mapenzi. Sababu gani? Mapenzi watu wengi wanaumizwa. Ya, watu wengi wanaumizwa sana. Utakuta mtu anakaa mpenzi wake kamuumiza, anakuwa na stress. Ya, hivyo.
Mapokeo yakoje kwenye ngoma yako? Kwa mara kwanza kabisa ndio umeachia ngoma yako ambayo ni audio.
Kwa mimi kama mimi namshukuru Mungu. Ya, ipo vizuri, inaenda vizuri, sababu ukiangalia hata comment za watu japokuwa haijaangaliwa sana, lakini namshukuru Mungu kwa kiasi kidogo ilipofikia sio mbaya. Ya.
Umefanya mwenyewe, umemshirikisha msanii yoyote ambaye ni mkongwe kwenye game?
Hamna, nimefanya peke yangu.
Umefanya peke yako?
Ya.
Kufanya peke yako ngoma hii na ndio ya kwanza kabisa Pacha Mondi, huoni kwamba utachelewa kutoboa kwa sababu hujamweka msanii ambaye ana jina kwenye game?
Hamna, yani kuwa kwenye jina sio tatizo. Tatizo ni kwa sasa hivi mtu yoyote anajisikia hapa kufanya kazi na mimi nipo tayari. Ya, tunafanya kazi, tufanye kitu kikubwa zaidi hivyo.
Ulimtafuta msanii gani na ukampa idea kwamba nina ngoma yangu natamani ukae ndani ya ngoma hii?
Mimi sijamtafuta msanii yoyote. Hapana.
Kwa nini?
Itafikia muda nitamtafuta, ya. Bado lakini.
Lakini ulivyokaa ukatafakari, ni msanii gani ambaye ungeona angekaa kwenye ngoma yako angenogesha zaidi? Sababu hii ngoma ni ya mapenzi, ngoma ya kubengi, ya kujiachia club kabisa na watoto wakali ujue.
Ndio, yani msanii yoyote tu mkubwa akiwepo kwenye ngoma hii itakaa fresh. Ya, yoyote yule.
Niliona comment bwana pale chini kwenye ngoma yako, kuna mwanadada anaitwa Aisha alicomment pale kwamba Pacha Mondi ungemuweka Mondi humu ndani, Mondi mwenyewe kabisa kae humu ndani angeua kweli kweli. Mzee, inakuwaje?
Na imani ipo siku itafikia, itafika tu, sababu anasema milima na milima haikutani, lakini watu wanakutana. Ni ipo siku tunaweza tukafanya hata kitu na Diamond mwenyewe, ya kitakuwa kikubwa zaidi. Na imani hiyo ipo siku itafikia. La kama ikufikia basi Mungu hajapanga hivyo.
Juzi kati niliona mzee umesuka nini, watu wakisema bwana jamaa tayari kichwa huko kichwani kulipendeza kama Mondi mwenyewe. Vipi umezipeleka wapi zile?
Nimefumua, unajua mimi waga na style ya kubadilisha kila muda, mara na nyoa, mara nasuka fresh tu yani hivyo. Lakini waga nafanya kitu ambacho role model wangu anafanya na mimi nafanya. Kama hapa nimenyoa, lakini baada ya siku mbili tena nitasuka hivyo. Yeah.
Maoni yalikuwaje pale ulipokuwa umesuka kama Mondi? Ulisuka kama Mondi, maoni yalikuwaje?
Maoni kama kawaida kila siku watu hivyo ukipita hapa na pale watu wanakufananisha na Mondi, kama Mondi hivyo hivyo yani. Yeah.
Bwana, hivi ndinga hii shilingi ngapi? Ndinga shilingi ngapi? Tupe siri. Oya, oya. Jamaa aongee bei ya ndinga bwana. Maana jamaa mambo hadharani kabisa. Tunataka tujue kabisa bei ya ndinga shilingi ngapi.
Ngoma tunajua yani gari zinatofautiana mabei, lakini hii hela ambayo ilinunuliwa ni hiyo ni siri yangu. Yeah.
Bwana, tuweke wazi bwana. Wasanii ukiangalia Diamond anaweka wazi mafanikio. Wewe usipende kuficha bwana. Tuweke wazi ndinga shilingi ngapi?
Hiyo ni siri yangu, ipo siku mtajua tu.
Wanazengwe, jamaa aongee bei ya ndinga bwana, aache kuzingua bwana. Wapacha Mondi. Hebu wana wanataka wajue bei ya ndinga bwana, acha mambo yako bwana.
Kweli yani taongea, ipo siku taongea, ina shida bana. Afu kuna sehemu naenda natakiwa kidogo niwahi.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini bwana shemeji yetu bwana, usipende kumwacha shemeji yetu bwana.
Shemeji yenu msijali. Siku nyingine tukikutana mtamuona, mtamjua hivyo yani.
Ni maarufu kama wewe au?
Hamna, mtu wa kawaida tu. Yeah. Lakini unajua love yani ukishapendana na mtu haangaliwi ni maarufu sio maarufu, yani ukishapenda umependa tu. Hamna bana, siku nyingine
Kwa sasa oya, kwa nini unimtongoza Paula mwanangu? Oya, Pacha Mondi anazingua mwanangu. Oya. Oya mwanangu, fungua bwana, fungua mwanangu. Oya, fungua bwana. Oya, haya bwana Pacha Mondi bwana. Tunashukuru sana bwana.
Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Watasema mchana na usiku watalala.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania